Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu 100,000 wamelazimika kuondoka katika mji wa Rafah unaokabiliwa na kitisho cha kushambuliwa na Israeli na hatari ya kukumbwa na njaa kutokana na uhaba wa misaada wa chakula. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema hata asiposaidiwa na nchi yoyote wataendelea na operesheni yao ya kijeshi huko Gaza hadi kulitokomeza kabisa kundi la Hamas ambalo limeorodheshwa na Umoja wa Ulaya, Marekani, Ujerumani na mataifa kadhaa ya Magharibi kama ni kundi la kigaidi. Siku ya jana Netanyahu alisema kuwa kitisho cha Marekani cha kuzuia kuipatia Israeli baadhi ya silaha hakitazuia kutanua mashambulizi yake huko Gaza ambayo sasa yamejikita zaidi kwenye mji wa Rafah. Mapema wiki hii Israeli ilichukua udhibiti wa kivuko cha Rafah kinachopakana na Misri na hivyo kusababisha mgogoro mkubwa katika shughuli za kibinadamu. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP limefahamisha kuwa hadi kufikia siku ya leo Jumamosi litashindwa kabisa kuendelea na zoezi la usambazaji wa chakula ikiwa misaada zaidi haitowasilishwa katika eneo hilo la kusini mwa Gaza wa Rafah lililohifadhiwa Wapalestina karibia milioni 1.3 ikiwa ni zaidi ya nusu ya wakazi wote wa Gaza. Maafisa wa pamoja wa mataifa wameonya hivi leo kuwa eneo la kaskazini mwa Gaza tayari linashuhudia hali kamili ya balaa la njaa na kwamba shughuli za kuingiza misaada huko Gaza zinaweza kusitishwa kwa siku kadhaa kufuatia uamuzi wa Israeli kushambulia mji wa Rafah licha ya mito ya jumuiya ya kimataifa kuitaka kuachana na azma hiyo. Wanasema maafisa hao wameongeza kuwa ukosefu wa bidhaa ya mafuta unaodhoofisha miundombinu ya afya pamoja na mifumo ya maji safi na maji taka kote katika ukanda huo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio ameonya siku ya jana kuwa operesheni kamili ya ardhini ya Israeli huko Rafah itasababisha janga kubwa la kibinadamu. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari wakati wa ziara yake katika mji mkuu wa Kenya Nairobi, katibu mkuu huyo amesema takriban Wapalestina 100,000 wanahamia eneo la kaskazini wakitokea Rafah, lakini mashirika ya kibinadamu hayana mahema au akiba ya chakula vilivyosalia kusini mwa Gaza. Shambulio kubwa la ardhini huko Rafah litasababisha maafa makubwa ya kibinadamu na kukwamisha juhudi zetu za kusaidia watu huko huku njaa ikiwanyemelea. Sheria ya kimataifa ya kibinadamu iko wazi kabisa, raia ni lazima walishwe. Anakuambia hayo yanaporipotiwa wakati wapatanishi wameshindwa kufikia muafaka katika mazungumzo ya kusaka mkataba wa usitishaji wa mapigano yaliyokuwa yakiendelea mjini Cairo nchini Misri kule. Vita hivi vilivyoanza Oktoba 7 baada ya mashambulizi ya Hamas kusini mwa Israeli tayari vimesababisha vifo vya watu zaidi ya 34,500 huku maelfu ya wengine wakijeruhiwa. Hii ikiwa ni kulingana na Wizara ya Afya inayodhibitiwa na kundi la Hamas. Pia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatazamiwa hii leo kuipigia kura rasimu ya azimio ambalo huenda anakwambia itaipatia Palestina uwakilishi mkubwa wa haki zaidi ya ushiriki katika vikao vya baraza hilo. Pia twende tukaangalia ambayo yanaendelea kule Chadi, ambapo tunaambiwa nchi hiyo imepeleka wanajeshi katika mji mkuu baada ya matokeo ya uchaguzi. Idadi kubwa ya wanajeshi na maafisa wa polisi wanashika doria kwenye mitaa ya mji mkuu wa Chadi baada ya kiongozi wa jeshi Mohamed Deby kutangazwa mshindi katika uchaguzi wa urais. Hata hivyo, kabla ya matokeo rasmi kutangazwa siku ya Alhamisi usiku, walinzi wa rais walikuwa wameegesha magari mengi ya kivita kwenye makutano ya njia kuu, shirika la habari la AFP liliripoti. Succès Masra, mgombea wa upinzani ambaye pia ni waziri mkuu wa bwana Deby, alitangaza Alhamisi usiku kwamba ameshinda katika duru ya kwanza ya uchaguzi. Bwana Masra alisema ushindi umenyakuliwa kutokana na watu na kutoa wito kwa wafuasi wake kupinga hilo. Jenerali Deby mwenye umri wa miaka 40 alitangazwa kama ni kiongozi wa Chadi na jeshi baada ya baba yake Idriss Deby kuuawa wakati wa vita vya vikosi vya waasi mnamo Aprili 2021. Ushindi wake unamaanisha kwamba utawala wa miaka 34 wa familia Deby bado unaendelea. Kumekuwa na ripoti ya upigaji kura kukumbwa na dosari.
Wanasiasa 10 ambao walikuwa na matumaini ya kugombea kuzuiliwa na baraza la katiba kwa sababu ya kasoro ambayo wengi wao wanasema ilichochewa kisiasa. Nchini Kongo kule tunaambiwa kwamba EU inashirikiana na DRC Congo kuboresha ufuatiliaji wa rasilimali za taifa hilo. Umoja wa Ulaya umesema kwamba unafanya kazi na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inashutumu Rwanda kwa kupora madini yake ili kuboresha ufuatiliaji wa rasilimali zake za taifa hilo. Ujumbe wa umoja huo Kinshasa umethibitisha. Kauli ya EU imekuja baada ya mwezi Februari Rais Felix Tshisekedi akosoe mkataba uliotiwa saini kati ya umoja huo pamoja na Rwanda kuhusu usambazaji wa madini kwenye bara hilo, kitendo alichosema ni sawa na uchochezi tu. Rwanda pamoja na DRC Congo kwa muda sasa zimekuwa katika vita vya maneno, Kinshasa ikiishutumu Kigali kwa kuunga mkono waasi wa M23 wanaoendelea kutatiza usalama mashariki mwa nchi hiyo. Utawala wa Kigali hata hivyo ulikanusha madai ya rais huyo kwamba anakwambia inajificha nyuma ya kundi hilo. Hivi karibuni DRC imedai Rwanda imekuwa ikiiba madini kutoka kwenye migodi ya nchi hiyo na kwamba inaochukulia mkataba wake wa Brussels kama ni uhuni. Balozi wa Umoja wa Ulaya Nicolas aliwaambia waandishi wa habari kuwa umoja huo unapaswa kueleza vizuri undani wa makubaliano pamoja na Rwanda na pia kufanya kazi mtazamo wa DRC kuhusu swala hilo. Juma moja lililopita, Kinshasa iliitishia kuishtaki kampuni ya Apple kwa kutumia malighafi za madini kutoka Kongo ambazo ilinunua kutoka kwa serikali ya Rwanda. Anasema mawakili hao walisema kitendo hicho ni sawa na kufadhili mauaji yanayoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Hayo yakiwa yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kule Ureno nchi hiyo ina wasiwasi kuhusu makubaliano ya kijeshi kati ya Sao Tome pamoja na Urusi. Wanasema serikali ya Ureno imeonya wasiwasi mkubwa baada ya kujua wiki hii kwamba Sao Tome na Principe pamoja na makoloni yake ya zamani barani Afrika walitia saini ya makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi pamoja na jeshi la Urusi. Mara tu makubaliano hayo yalipojulikana, tulianza mashauriano na mamlaka ya Sao Tome, amesema waziri wa mambo ya nje wa Ureno Paul Rangel katika mahojiano yaliyotolewa siku ya jana jioni na televisheni ya SIC. Ureno kwanza kisha ni nchi nyingine za Ulaya zimeonyesha kushangazwa na wasiwasi wa kufadhaika na makubaliano haya, wamesema, wakati akitambua kwamba Sao Tome anakuambia ilikuwa ni nchi huru na ilikuwa na uhalali kamili wa kufanya uamuzi kama huo, lakini amesisitiza tunapojikuta katika hali ya kimataifa ambapo shirika la Urusi linahusika na vita vya uchokozi ambavyo zaidi hao vinahusisha katika bara la Ulaya, anasema tumeelezea wasiwasi wetu. Vyombo vya habari vya Ureno viliunga mkono kutokana siku ya Jumatano habari iliyoripotiwa na vyombo vya habari vya Urusi kulingana na ambayo Sao Tome pamoja na Urusi zilitia saini mnamo Aprili 24 huko Saint-Tropez makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi katika mafunzo au safari za ndege na meli za Urusi katika visiwa hivi katika ghuba ya Guinea. Haya yanajiri wakati rais wa Guinea Bissau, koloni lingine la zamani la Ureno, alikuwa nchini Urusi kuhudhuria maadhimisho ya ushindi dhidi ya Ujerumani iliyokuwa chini ya utawala wa Kinazi.